Chefu.
Akwema ndugu yangu, vipi hali kaka?
Mambo ni aje?
Alhamdulillah, msingi punzi kaka.
Huwa pumzi.
Waarabu anasema mangine anayefuata ni tayasari.
Sawa sawa. Bwana mnyama kathibitisha kuwa yeye kweli ni Simba, lakini ni kama vile hawana furaha bado. Wameshinda chuma 2-1 lakini hawana furaha. Shida ni nini labda?
Hauwezi kana furaha.
Imekuwaje mechi tatu red card cha tatu mfululizo?
Ukiona timu ambayo inaongoza kwa stari kama hii, kwanza ujue timu hii nidhamu haina.
Nidhamu haina.
Kwanza nidhamu hawana. Na ndio maana Ahmed Ally akawa ni mshabiki wa kwanza na ni mwana Simba wa kwanza mwenye akili timamu aliyesema hivi, uongozi ukae na wachezaji. Kuna kitu alikiona.
Wewe unaamini kama Simba hawana nidhamu?
Hana nidhamu.
Hawana.
Haiwezekani timu moja mkaa redi na rafu zinafanana.
Ni zile zile.
Rafu zinafanana vile vile na mabeki hawajifunzi. Kama mechi iliyopita mwenzangu alifanya kitu gani? Na kingine kinachosababisha Simba kuchukua kadi hizi tatu nyekundu ni ushamba wa video supporter.
Ushamba video support.
Ushamba kutokujua kutumia. Kama sisi, unajua kuna baadhi ya rafu wachezaji wetu wa Kitanzania wanachezaga rafu ambao za mipira ya mtaani.
Ndio.
Si umeelewa? Sasa kama mipira ya mtaani tunaileta sasa hivi kwenye ligi kuu na kuna video supporter, tutazalilika sana. Kwa mfano mdogo, hizi red card ukizihesabu waliochukua kadi nyingi, red card zilizotoka 4. Zimetoka mpaka hivi sasa 4.
4.
Na wachezaji waliochukua red card wengi wenye asili ya timu ya Simba. Hata Manula mwenyewe si alikuwa Simba?
Jana akapewa umeme.
Kagea umeme. Yaani kafanya faulo, alafu kaeka shingo juu ya mzama Arajiga, amatia hata huruma. Arajiga akasema hii yenyewe mmeleta nyie Azam, kula nyekundu. Si umeelewa vizuri? Wanne wote wana asili ya Simba wamekula red card. Lazima mjichunguze, mjitathmini, kuna tatizo gani huku kwetu?
Hawana nidhamu.
Hawana nidhamu. Hilo la kwanza. Hawana nidhamu.
Nidhamu. Okay.
Na cha pili, wanatuletea mpira wa mtaani.
Nani?
Mabeki wa Simba. Na ndio maana Ahmed Ally alisema uongozi mkakae na wachezaji. Simeelewa?
Nakuelewa.
Kuna vitu vingine mchezaji anaweza kafanya hiki ni very simple, kumbe kule kwenye kamera imeona indirect. Alafu wewe uliokaa juu ya jukwaa hujaliona indirect, unatoa malalamiko. Lakini waliokaa nje ya jukwaa kwenye mabanda ya TV, kwa sababu kuna slow motion, au sio bwana, wanaona lile tukio, hakuna atakayelalamika. Red card hizi zote zimetoka tatu kwa Simba kwa sababu hawapo makini au wenyewe.
Kwani ile faulo iliyochezwa na Simba unafikiri ilikuwa ni kweli ilistahili red card?
Unajua bwana, kuna kitu kimoja mimi nilishaongea huko mwanzo huko. Yaani huko nyuma nilishaongea. Hii video supporter hii. Hii video supporter hii. Hii video supporter hii. Hivi ukichunguza duniani hamna nchi ambayo imekataa katai.
Kuna sehemu baadhi wameikataa.
Kwa sababu gani? Hawana akili.
Akili wanazo.
Wanazo. Sasa wanataka wachezaji wacheze mpira yani kama vikatuni vya PS. Ukiguswa nje, ukiguswa nje. Na hata kwa sababu matokeo yanatokea kweli, makosa yapo. Japokuwa mimi ni Yanga, lakini hizi red card mnawapa Simba zinaharibu ligi.
Red card wanazowapa Simba
Zinaharibu mpaka ladha ya ligi.
zinaharibu ladha ya ligi.
Mpaka ladha inapotea.
Okay.
Kwa sababu chukulia mfano Jabari wa Simba amepewa red card, afu kapigwa fine ya milioni 5. Which is which? Huku kuna watu wa bodi ya ligi, au sio? Watu wa bodi ya ligi ambao ni masaa 72. Alivyogewa kadi nyekundu huyu bwana Jabari, yamefika 72.
Ya kufika.
Tayari wameinuka, washatoa fine tayari. Kuna timu imepigwa milioni 5, kuna nyingine 5, Simba milioni 10, kadi nyekundu 3, mnatuondolea mpaka ladha ya mpira.
Kadi nyingine
Kala Manula wana ukome. Nyesi ndio mnaosimamia kula umeme. Wote wana asili moja. Kwa hiyo cha kwanza wakatazame nidhamu.
nidhamu kwanza.
Nidhamu kwanza, maana kuanzia kati pale Simba kuja nyuma, wawakae na wachezaji wao wawaambie, jamani, hizi red card zinatutia aibu kama klabu kubwa sisi. Hii sio ligi ya Ujerumani, sio ligi ya Itali, sio Bundesliga.
Siri ya Ujerumani. Kwani unavyoona, kwani ilikuwa ni faulu ni nyepesi ama ilistahili kabisa kupewa kadi? Anasema kwamba alimkanyaga mguu, ilistahili kuwa kadi ile.
Na hao bwana wa marefu washakuwa nao wao ushamba tuachie bwana. Hao marefu wa kibongo nao ushamba tuachie. Sio kila kitu kutoa kadi nyekundu nyekundu. Ile nayo vile vile ilikuwa ni very nyepesi.
Sio kutoa nyekundu pale moja kwa moja bwana.
Ilikuwa ni faulo nyepesi.
Bwana, mimi bwana siambatani na ujinga. Moja. Siambatani na dhuluma. Mbili. Siambatani na kusema uongo. Kweli una haki ya kutoa red card, lakini kuna kama ile ya leo sawa kaingiza, hajagusa, kuna advantage. Na hii video supporter ndio maana kule wengi walizikataa kwa sababu hazina advantage. Sio umenisoma? Ndio matokeo yanatokea. Kila siku atachukua Simba kadi nyekundu, utasikia kadi nyekundu zinaendelea. Lakini kwa nini zipo za upande mmoja?
Uharibifu wa ligi.
Huu ni uharibifu wa ligi. Mapema. Haijalishi mimi Yanga. Hapa nimeongea kimichezo na nitaongea kimichezo. Kiukweli masaa 72 mnazingua na hiyo video supporter yenu kweli nayo makini. Mtakuja kushangaa timu moja hiyo hiyo Simba mtaipa kadi mpaka msimu unaisha. Yaani kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho nyekundu Simba. Sasa ligi gani hiyo?
Kwa upande fulani, Kwa upande fulani Simba kama wananiliwa fulani ama?
Ligi gani hiyo kaka? Unajua kuna vitu vingine kaka tu sense. Tusiweke ushabiki mbele. Tusiweke wa Yanga na Usimba mbele. Tutazame. Kipindi tunalalamika wana Yanga huko nyuma, tulikuwa tunalalamika kwa vipengele kadhaa. Au sio bwana? Kama bodi ya ligi, TFF mnazingua kadhaa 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 kadhaa. Au sio bwana? Sasa hivi tunakuja kweli tumeletewa video supporter. Lakini video supporter hii mbona Singida na Kagera aliyepiga lile konga kugewa nyekundu? Mimi hapa ndo question mark.
Okay.
Singida BS na Kagera Sugar, kocha nani Juma Kaseja. Kuna konga lilipigwa katika kona, kabla hajapigwa kona na mchezaji mmoja anaitwa Dante alikwenda kumwambia refa, nenda kwenye VS katazame kule, mtu kala konga hapa. Refa akafanya hivi, hakuna kitu, dakika 2 mpira ukaisha. Lile konga, alafu yule mchezaji kapigwa faini ya milioni 5. Which is which?
Which is which?
Mchezaji kapigwa faini ya milioni 5, au sio? Alafu red card ya jara. Kisa video support amemuona. Sasa tuna hapa, mimi ndio mashaka hapa. Hapa mimi ndo na mashaka hapa.
Ile penalty aliyopewa mnyama mkali Simba Sport Club,
Nyepesi.
Unaionaje?
Nyepesi. Yaani hapa tulembi tunaongea vitu vilivyonyooka. Red card aliyogawa Simba nyepesi na hii iliyotoa kwa penalty nyepesi.
Tuzungumzie tukio la penalty.
Nyepesi.
Kwa nini?
Huo ni ukiherehere wa marefa.
Kiherehere wa marefa.
Si tayari ushaambiwa kuna video supporter. Ule ni ukiherehere. Unajua bwana ndugu mtangazaji, kuna vitu vingine tuongee. Sio naongea haya ati yule, unajua kuna mtu mwingine akakaa huko akasema huyu bwana Simba. Hapana. Twende kwenye mfumo wa mpira. Hivyo hizi red card kama right tungegewa sisi Yanga mechi tatu tungeongea nini?
Turudi kwenye tukio la penalty.
Tukio la penalty kama mkubwa, mimi naongea ukweli bwana. Ile tukio bwana, ile penalty bwana, ile hola hola tu. Refa kaeka tuta tu, lakini kiukweli pale kama anakuwa refa mwenye misingi kamili, ile sio penalty.
Ilikuwa sio penalty.
Asingeweka penalty pale.
Kwa nini sasa?
Asingeweka, nyepesi kaka, video supporter. Video supporter hiyo Ndio imeamua kama ilivyoamua red card ile.
imeamua.
Wanatuharibia ligi mapema.
Haikustahili kwa penalty.
Swali mimi nauliza, swali naliuliza ili hapa. Swali nauliza. Singida BS anacheza na Kagera Sugar. Yule mchezaji aliyopigwa konga, aliyopiga lile konga, akampiga Kagera Sugar. Inawezekana nimesikia amepigwa faini milioni 5. Mbona kadi nyekundu kupewa uwanjani na video support alikuwepo na kila kitu kilikuwepo? Hapa kuna nini? Afu huku tunashuhudia timu moja inalamba red card tatu hata kama ni za kweli, lakini tazama kama ile ilikuwa nyepesi, mbona hizi zimekuwa nyepesi zaidi?